Nitaka kusema tu kwamba discipline ndio msingi wa mafanikio ya Samatta. Nidhamu. Na sehemu zingine wanatambua kama nidhamu ndio daraja la mtu kumpeleka kwenye kufanikisha malengo alikuwa nayo. Sisi kama wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tuna furaha, na nimeona Tanzania yote imepokea kwa furaha. Mafanikio haya ni mafanikio ya Samatta, ni mafanikio ya Tanzania yetu. Lakini chimbuko la mafanikio haya ni bidii zake binafsi Samatta. Ni nidhamu alionayo kwenye kile kitu anachokifanya. Ni muda aliowekeza kwenye mpira. Ni uwezo wake wa kutokukubali kushindwa kutokana na changamoto. Kwa mantiki fupi tu ni kwamba anakula matunda ya jasho lake. Nampongeza na nitaendelea kumpongeza, na ndio maana ilifika hatua nikaamua kumpa mtaa, kumpa barabara, kwa sababu nilitaka jina la kijana Samatta liendelee kuwa kumbukumbu na alama kwa vijana wengine ya kwamba hard work is always paid. Mtu yoyote anayefanya kazi kwa bidii, mtu yoyote anayejituma, ipo siku itamlipa. Na mmoja wa watu waliomlipa ni Samatta. Kwa hiyo vijana wenzangu, tujue ya kwamba tunapowekeza muda kwenye mambo ya msingi, matokeo tutayapata. Samatta sasa hivi hana haja ya kujitambulisha. Alipofikia hana haja ya kujieleza kwa mtu. Popote atakapokwenda watu wanamfahamu Samatta. Kwa nini? Kwa sababu aliwekeza kwenye mambo yake binafsi. Kwa hiyo usipoteze muda wa kutaka kujitangaza uwe maarufu. Fanya ambacho unapaswa kukifanya, umaarufu utakufuata tu. Ndio nasema Samatta ni captain kwanza wa timu yetu ya Taifa Stars. Na tumekuwa naye kuanzia ndio mwenyekiti wa kamati ya ushindi ya Taifa Stars. Katika mechi nyingi tumekuwa naye kwenye mechi za ndani na nje ya Tanzania. Ni kijana ambaye nidhamu kwake ndio msingi wa maisha yake. Pia kuna vijana akiambiwa ni muda wa kwenda kulala, haendi kulala. Kijana akiambiwa asinywe pombe, akiambiwa usihangaike na wanawake, yani yuko kambini kama mcheza mpira, lakini ndio wa kwanza kuharibu taratibu zote na maelekezo yote anayopewa na kocha. Hata akiambiwa kalale, yeye anatoroka usiku anaenda klabu. Matokeo yake akiingia kwenye uwanja anashindwa kuperform kama ambavyo timu ilimtegemea kuperform. Kwa hiyo Samatta ni miongoni mwa watu ambao kama ni kulala ni kulala. Kama chakula hiki upasi kukila hakili. Kama muda huu ni wa mazoezi ni mazoezi. Na hiyo ndio imemfanya mpaka leo hii tunamuona anapeperusha bendera ya taifa katika timu kubwa na kuingia kwenye mataifa mengine ambayo inawezekana Watanzania wengi hatukuweza kufikiria kwa sasa. Lakini kwake yeye akitumika kama role model, ni matumaini yangu ya kwamba vijana wengi tutaendelea kufanya vizuri zaidi. Nishawahi kusema kipindi cha nyuma hapo, tuache kuwafanya watu wa hovyo maarufu. Kwa sababu mtu akishakuwa wa hovyo akawa maarufu, watoto wetu wataiga. Mtu wa maana anayefanya kazi vizuri anapopata heshima yake, maana yake kuna watoto watajifunza kutoka kwake. Kwa ni wakati sasa hivi watu wanaofanya vizuri kwenye mziki, watu wanaofanya vizuri kwenye michezo, watu wanafanya vizuri kwenye upande wa madaktari. Tuna madaktari bingwa hapa wanafanya operation ngumu na za ajabu, lakini hatuwatambui. Kwa sababu gani? Tumewapa watu wa hovyo nafasi zaidi ya kuonekana kuliko watu wa maana. Hebu sasa tuwaibue kupitia Samatta alichokifanya. Kama tunavyompongeza, tunao watu wengi kwenye upande wa maengineer. Ulifahamu kama Mzee Mfugale amejenga zaidi ya madaraja 1000? Lakini hakuna mtu ashaye kuongelea habari yake. Watu wanapita kwenye madaraja yake. Yeye ndio ka design na kila kitu. Mpaka Rais Magufuli kaja kumuibua. Basi na sisi wazawa wa Tanzania tuanze kuwaibua watu wanaofanya vitu vizuri na kuwaonyesha ili jamii iwe na vitu vya kujifunza kutoka kwao badala ya kunyanyua watu wa ovyo.
Kijana wako Mbwana Samatta ili akacheze pale England na ikiwezekana katika zile timu ambazo anazipenda, lakini la kwanza lililofanikiwa ni kwenda kucheza pale. Kwanza ulipokeaje baada ya jana rasmi kutoka taarifa Mbwana Samatta ni mchezaji wa Aston Villa?
Kwa kweli pressure ilikuwa inapanda, pressure ilikuwa inashuka ilipokuwa wanaleta figisu figisu, sijui mara hili mara Tanzania huyu watamkatalia tu kwamba nini viwango vya FIFA si tuko 134, sijui mara kitu gani mara kitu gani, lakini nilikuwa na imani sana kwamba kijana huyu atachukuliwa kwa sababu ujuzi aliouonyesha katika kucheza mpira katika timu mbalimbali ndio imemletea yeye sifa kubwa Mtu mwingine hawezi kuangalia kitu kingine chochote isipokuwa kutamani kuwa katika timu yake, siku moja achezee timu yake. Vitu vingine vyote anatupilia mbali.
Sawa. Wakati mchakato unaendelea, nakumbuka mara mwisho ulisema bwana, mimi siwezi kumpigia Mbwana kwa sababu gharama ni kubwa mpaka anipigie yeye. Wakati mchakato unaendelea, wakati Watanzania wanasubiri, naamini wewe ulikuwa unawasiliana na Mbwana.
Sikuwasiliana naye Mbwana kwa sababu sikutaka kumpa pressure, lakini kila mimi ninapotaka kuongea na Mbwana, mimi nampelekea clip tu kwamba nipigie. Yeye ndiye anayenipigia, kwa sababu dakika moja tu shilingi 2000. Sasa utaongea dakika ngapi kwa hela gani? Kwa hivyo kama jana usiku alivyonipigia saa 6, nilimwambia ukishamaliza kila kitu nipigie. Kweli saa 6 usiku ananipigia, baba, tumemaliza kila kitu na nimeshaweka kandarasi ya miaka 4.5. Nikamwambia kwa nini unapenda kuweka kandarasi ndefu ndefu? Lakini kajua kwamba Aston Villa wanategemea kumuuza ile, au wanajua hata kama muda mrefu pale wanaweza wakanyang'anywa na klabu kubwa. Kwa hivyo wakampa kandarasi ndefu ili na wenyewe wapate kufanya biashara.
Kwa nini ulimuuliza kwa nini unapenda kandarasi ndefu? Wewe mwenyewe upendi mkataba mrefu?
Mimi sipendi mkataba mrefu kwa sababu wewe fikiri sasa hivi amecheza professional football timu tatu tu miaka 12. Sasa miaka 5 alisaini TP Mazembe, miaka 4.5 Genki, na hii tena miaka 4.5. Sasa klabu tatu tu namaliza karibu miaka 13. Kweli sio vizuri. Angekuwa na saini mkataba wa miaka 2 au isitoshe 3, lakini sio 4 au 4.5, ni sawa na 5. Unacheza vilabu vichache sana. Wenzake wamecheza katika karibu vilabu 4, 5, 6. Miaka 3 kaondoka, miaka 2.5 kaondoka, mwaka mmoja kaondoka. Sasa unapata pia na ujuzi wa kucheza mpira, alafu unaongeza marafiki wengi vile vile katika kucheza mpira.
Baada ya kupokea ile simu ya Mbwana Samatta usiku kuambia kila kitu kimekwisha kamilika, hali ya hapa nyumbani ilikuwaje?
Ilikuwa na furaha, na kwa kuwa imekuja usiku ilibidi niwaamshe watoto, kwa sababu kuna rafiki yangu mmoja yuko Shinyanga Maganzo, anaitwa Abdullahi Toyo. Yeye aliniambia, kijana wako bwana anavyoombewa na sisi, siku moja tuliwahi kufanya ibada msikitini kumwombea ili aende Uingereza kusiwe na figisu lolote. Nikamshukuru sana rafiki yangu kwamba ni mmoja kati ya wengi waliomwombea Mbwana huyu Abdullahi Toyo ambaye ni rafiki yangu wa Maganzo Shinyanga. Nashukuru kwamba Watanzania wengi sana wamemwombea Mbwana, ni wachache sana ambao wazungu wanaita wamekuwa eclipsed, yani wamezingwa na hawa wengi. Kwa hivyo dua lao halikufika mbali, badala yake ya wengi ndio limefika mbali zaidi.
Wenye roho mbaya tuwape pole.
Wenye roho mbaya lazima wapewe pole. Unaona bwana? Zaidi yule anachojua ni kwamba kuna Mungu alafu kuna Mungu wa pili. Unaona? Sasa Mungu wa kwanza yuko juu, tuna imani yuko juu. Mungu wa pili ni wazazi, kama mimi babake mzazi ndio Mungu wa pili. Kwa hivyo nikiomba mimi, yule Mungu wa juu kule anaangalia huyu kaomba nini, atanikubalia. Akiomba mtoto kama mimi siko na yeye, Mungu hawezi kupokea. Lakini huyu kijana yani ananifanyia mimi kila kitu. Angalia nyumba ilivyopendeza, na bado anataka kuirenovate. Sasa nishukuru namna gani kwa ajili ya mpira. Nawaomba wacheza mpira wanaojiona wao ni wazuri waige mfano wa Mbwana Samatta. Sijisifii kwamba kwa sababu ni mtoto wangu niliyemzaa, lakini ukweli penye ukweli uongo unajitenga, kwamba alifuata maagizo yangu ambayo nilikuwa ninamwambia, ukitaka kucheza mpira lazima uyafuate maneno ninayokuambia. Hakuna kupenda wanawake. Huyu utashangaa wananipigia simu hata mimi, bwana yuko wapi? We nani? Mimi. Wasichana wanampapatikia kweli, lakini nawaambia usifuate wasichana mwanangu, wewe fuata mpira, au watakuharibu kesho na kesho kutwa wanakucheka. Kweli baba. Kwa hivyo kajitunza kweli, lazima tumsifu. Kajitunza kweli, sio rahisi huyu kijana huyu, kama hapa Wambagala hapa vijiwe vingi, utacheza cheza huku na huku, rahisi kudanganyika, kuvuta bangi, kula madawa ya kulevya au kwenda kwenye vijiwe vya ulevi na kupenda wanawake. Lakini nilimwambia wewe unaonekana ni mzuri katika mpira, hasa alivyoingia Simba. Nikasema mwanangu, ulivyoingia Simba umejichongea, utakwenda mbali.
katika mpira. Na kweli hapa alipofika, mimi namshukuru Mungu kwamba lile dua tuliokuwa tukiomba familia kwamba kijana wetu afike mbali, hata Watanzania na wenyewe wameomba. Sasa Tanzania tutajulikana zaidi, wakimwona Mbwana ni Mtanzania, watu watakuwa wanajiuliza Tanzania iko wapi, kwa sababu hakuna mtu aliyewahi kucheza. Yeye kaweka rekodi ya kuwa Mtanzania wa kwanza, na inshallah mimi naomba wengi na wengi waende kucheza mpira Uingereza kama anavyocheza Mbwana, yani awaambukize waende wakacheze mpira Uingereza kwa faida ya nchi yetu.
Ulikuwa ukiongea na Mbwana Samatta, ndoto yake ilikuwa ni kucheza ligi kuu ya soka pale nchini England, na sasa tunasema imetimia. Kila mtu alikuwa anaomba hicho. Baada ya kutimia ndoto hii ya kucheza pale England, najua matamanio huwa hayana mwisho, kila kikipatikana hiki unatamani kingine. Sasa hizi kashafanikiwa, kafika pale, anacheza Aston Villa. Tamanio lako jipya ni lipi sasa?
Tamanio lake jipya ni kucheza katika klabu kubwa ya Manchester United au Liverpool, Tottenham, Chelsea, Arsenal. Hilo ndio tamanio lake kubwa kwamba ni kama vile anapanda ngazi akishawasha moto pale Aston Villa. Tumuombee hivyo kwamba acheze Man U, na Man U ndio wenye wafuasi wengi katika dunia hii kuliko timu yeyote katika dunia.
Rangi ulikuwa unatamani nyekundu, imeangukia damu ya mzee na njano. Imekusikitisha kidogo hiyo?
Yanisikitisha kwa sababu mimi mwenyewe mzee na damu ya kizee. Kwa hivyo alipokwenda pale kwenye jezi ya damu ya mzee na mimi mwenyewe mzee, basi poa.
Naamini Watanzania chuki hawana, shida hawana, kila mtu kafurahi, na kama una chuki yako basi tukupe tu sisi pole.
Yeah, I would like to do that, and if I can do better than him, then it will be fantastic for the club and for myself as well.
And how proud are you to be representing your country, potentially now the first Tanzanian to play in the Premier League? What will that mean to you?
For me, it's mean a lot because we never used to have one who play in the Premier League. And in Tanzania, the people who love football, they always watch Premier League there. So I think now it will be a moment that they're going to watch one of their own playing in the Premier League for Aston Villa. So I think until now, Aston Villa, they just add a lot of fans from Tanzania.
Yeah, and of course you've captained Tanzania many times. You're a proud representative of your country. Can you believe what that will be like back home when you play and they're watching you play for Villa? It will be incredible, won't it?
Yeah, I think it's always incredible when I play out, and I get a lot of support from the people of Tanzania. So they're always there, try to help me, try to push me, so I can go even more than what I do.